Sisi ndani ya misitu hatuna wanyama wakubwa, lakini tunayo mandhari ambayo ni asilia ya misitu ambayo ndio tunataka kuhifadhi zaidi. Kama mnavyoona eneo hili sasa, hapa hewa ni nyepesi kutokana na kwamba kuna oxygen nyingi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wengi waje katika maeneo ya TFS kuja kufanya mazoezi kama haya. Sio maeneo haya tu ya Lushoto, lakini tunayo maeneo yaliyotawanyika nchi nzima, kila wilaya, kila mkoa, na wanaweza wakafanya mazoezi kama haya.
Hizi ni jitihada tu za kuhamasisha utalii wa ndani ili kufikia ile azma ya kufikia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025 na kufikia mapato ya dola bilioni 6 ifikapo mwaka 25. Hii ni mwanzo tu. Ninatumia nafasi hii kama mwakilishi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kuwakaribisha Watanzania wote.
Kuna package moja ambayo tunatakiwa tuwe tuna include katika au tunaihusisha katika tunapotangaza utalii. Lushoto kuna utalii wa baridi. Sasa utalii wa baridi, baridi ya Lushoto ni tofauti na baridi ya maeneo mengine. Kwa hiyo package hii tuiweke. Kuna watu wamekaa pale Dar es Salaam wamezaliwa hawajawahi kutoka kusikia baridi kama hii.
Hali ya utalii hifadhi ya mazingira Magamba kwa kweli mwaka kwa mwaka inapanda, na hii inatokana kwamba miaka ya nyuma miundombinu ya barabara ilikuwa haiko vizuri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hela ya msaada wa COVID-19 alitoa jumla zaidi ya shilingi milioni 214 kutengeneza miundombinu ya barabara ile ambayo tumepita. Na ndio maana mnaona hapa leo tumefanikisha hili jambo. Kwa kuboresha hiyo miundombinu ikiwa madaraja madogo madogo mpaka kufika ya maeneo haya, imesaidia sana watalii wa ndani na watalii wa nje kuja eneo hili. Kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa tunafika kwa mwaka wastani wa watalii 2500. Lakini kwa miaka hivi karibuni tunaenda mpaka 3800, tunaenda mpaka 4000. Na kwa event hii tunaamini kabisa imehamasika watu, wameona, na tunaamini kabisa tutazidi kufikia malengo zaidi zaidi na zaidi.
Mwakani itakuwa ni walkathon kubwa na pengine tutaongeza na kilomita kuunga mkono juhudi za kuonyesha vivutio vya wilaya yetu ya Lushoto.
Nimeweza kutembea kilomita 5 na nimeweza kujionea vivutio mbalimbali ambapo ni pamoja na mapango ambapo watu wa zamani walipokuwa wakijihifadhi kwa ajili ya matukio mbalimbali, kwa ajili ya ulinzi na usalama pia. Utalii huu ni muhimu kwa sababu inatusaidia kukaribisha watu kutoka nje na ndani ya nchi kwa ajili ya kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan kuita watalii kuja kutembelea vivutio kwa hali ya hewa nzuri na mazingira mazuri ya utalii.